Dhana kwamba pengine kwa namna moja nyingine dola inahusika na hali ambayo inaendelea. Ndugu zangu, nitumie fursa hii kueleza kwamba hivi karibuni mimi nilikwenda Kenya na nilikwenda katika hospitali ya Nairobi Hospital ambako amelazwa Rais wa Chama cha Wanasheria Tanzania Mheshimiwa Tundu Lissu, baada ya kuwa alishambuliwa hapa kwetu Tanzania, mashambulizi makubwa yaliyokaribia kutoa roho yake na ambayo yamemletea athari kubwa. Kwa nilikwenda katika ile hospitali kumtembelea. Madhumuni yangu yalikuwa ni mambo kama manne hivi. Kwanza ilikuwa ni kumjulia hali, kujua hali yake anapoendelea. Lakini pili ilikuwa ni kumwombea dua na kumpa matumaini ya zile harakati zake za umma. Lakini tatu ilikuwa vile vile ni kumjengea matumaini ya afya yake. Kwanza ilikuwa ni kumjengea matumaini ya afya, nikamwombea dua. Na pili ilikuwa ni kumjengea matumaini kuhusiana na zile harakati zake za umma ambazo amekuwa akizifanya. Lakini vile vile nne, nilikuwa nimekwenda kujenga mazingira mapana yanayotosha kuniwezesha kulizungumza jambo hili, kwa sababu kuona kunakuwa kuna athari kubwa. Kama unaweza ukaliona jambo katika ule uhalisia, unakuwa katika nafasi nzuri zaidi ya kulizungumza jambo hilo. Katika kipengele cha tatu, tulipokuwa tunapeana au tunabadilishana fikra pale hospitali na ye mgonjwa Mheshimiwa Tundu Lissu, kwa upande wangu niliguswa na hisia kubwa. Nilipata hisia kubwa kwa sababu badala ya mimi kumpa matumaini, yeye ndio alinipa matumaini makubwa juu ya kazi hizi za kutetea au kukomboa umma. Alinieleza kwamba matarajio yake ni kwamba hivi karibuni atarudi katika jukwaa, na alinieleza kwamba ataanzia pale atakapoukuta ule moto wa harakati za ukombozi ulipofika. Lakini pia alinieleza kazi ya kuwajenga watu au kujenga umma ambayo amekuwa akiifanya pamoja na kwamba yuko pale kitandani. Na mwisho alihimiza sana mshikamano na alionyesha kwamba ana matumaini makubwa na uwepo wa baadhi ya watu kama sisi kwenye jamii, pamoja na kwamba mmoja wa aina ya watu hao ni yeye, kwamba pamoja na kuondoka kwake, lakini ana matumaini makubwa kwamba harakati za kutetea haki za umma, kupeleka nchi katika mwelekeo sahihi zitaendelea. Ndugu zangu, nitumie fursa hii kuhamasisha umoja kwa lengo la kuhakikisha kwamba sauti ya wananchi ina nguvu na sauti ya wananchi inaweza kurekebisha mwenendo wa taasisi muhimu kama vile serikali. Tuseme, tuieleze serikali kweli, tuisahihishe serikali, mashekh waseme, maaskofu waseme, mapadri waseme, watu wa vyuo vikuu wazungumze, hata viongozi wazuri waliomo katika Chama cha Mapinduzi nao vile vile waseme kuiambia ukweli serikali.
Jamii izungumze hisia zao, isikubali kunyamazishwa. Jamii izungumze katika vikao vyao vya kahawa, izungumze katika mikusanyiko ya harusi, katika mazishi, katika daladala, katika vituo vya gari moshi, sokoni, hospitali, kila mahala tupaze sauti. Na uhakika kwamba ikiwa kada nilizozitaja hapa nyuma kidogo zitashikamana, kada ya viongozi wa dini, kada ya wasomi, kada ya wanasiasa wenye dhamira ya kweli ya kuwatumikia wananchi na wanajamii, ikiwa tutashikamana tukatengeneza sauti ya pamoja, tutajenga uwezo mkubwa sana wa kurudisha serikali katika reli kwa maslahi ya taifa letu.